Nakushukuru Bwana Mavunde, MC wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, ndugu yangu Adam Malima na uongozi wote wa mkoa wa Morogoro, rasi na kamati ya ulinzi na usalama. Lakini tambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na uongozi wote wa mkoa na wajumbe wa Halmashauri Kuu Taifa walioko nasi hapa. Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri mliopo nami katika msafara, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo kwenye msafara, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa huu wa Morogoro kiongozwa na mkuu wa wilaya hii, waheshimiwa wabunge kiongozwa wa mkoa wa Morogoro kwanza, lakini wajumbe wa kamati ya kilimo na mifugo wakiongozwa na makamu mwenyekiti mwanangu Mariam Ditopile, uongozi na management na wafanyakazi wa kiwanda hiki cha Mkwawa Leaf wakiongozwa na Bwana Ahmed, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi za umma waliopo nasi, ndugu zangu wanahabari, walimaji wa tumbaku, wana Morogoro wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kufika leo hapa. Niliomba kufanya kazi hii muda mrefu sana, lakini ikawa na ufinyu wa nafasi, lakini pia ilikuwa heri kwa sababu ilikuwa inampa mwekezaji nafasi pana ya kujiweka vizuri zaidi. Kwa hiyo leo nashukuru Mungu tumefika na tumeifanya kazi hii ya kuweka jiwe la msingi wa kiwanda hiki cha Mkwawa. Kiwanda ni Serengeti, si ndio? Kiwanda cha Serengeti. Nawashukuru kwa kuchagua uwekezaji au kuwekeza ndani ya Tanzania, jambo linalodhihirisha kwamba mazingira ya biashara yanaendelea kuimarika ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile niseme tu kwamba kiwanda hiki kina umuhimu mkubwa sana kwetu serikali, lakini na taifa kwa ujumla, kwa sababu kiwanda hiki kama mlivyosikia kinaleta ajira kwa vijana wetu. Wakati napokea maelezo, nimeambiwa kiwanda hiki kwa sasa kina wafanyakazi si chini ya 7,000, lakini kitakapokamilika kuanzia kiwanda cha awali kile kule ambacho kinachakata tumbaku na kitakapokamilika hiki cha kutengeza sigara, tutakuwa na wafanyakazi si chini ya 12,000. Hii ni ajira kubwa kwa vijana wetu. Tunashukuru sana wawekezaji. Lakini kiwanda hiki mmesikia Mheshimiwa Waziri alisema kwamba mauzo ya mazao ya tumbaku kwa mwaka ulioisha yalifikia dola milioni 400, dola milioni 400. Sasa hii ni kwa viwanda vyote vilivyopo nchini, lakini sehemu kubwa ikitokana na eneo hili la Mkwawa Leaf. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawashukuru zaidi kwa kuongeza mapato kwa wakulima, kwamba bei sasa imepanda na kama alivyotaja waziri kutoka dola 1.4 mpaka dola 2.4, si haba, wakulima wamepata soko zuri la kuuza mazao yao ya tumbaku. Lakini jengine ambalo nawashukuru wawekezaji hawa ni kuwapa nguvu wakulima na kuwapa ari ya kulima zao hili. Kama ilivyosemwa hapa mwanzo, kulikuwa kuna magredi kadhaa ya tumbaku na kulikuwa na daraja la mwisho ambalo halinunuliwi. Wakulima wanabaki na majani yale nyumbani au shambani. Lakini sasa kiwanda hiki kimeweza kuchukua kila kitu. Na nilipofika ulinipitisha kwenye mabanda maonyesho, nimeona jinsi mnavyofanya kwamba katika jani la tumbaku hakuna kinachotupwa. Kuanzia jani lenyewe, zile wanasema nini, mishipa ile veins zinazoshika lile jani lenyewe, hata kile kiungio cha jani lenyewe, kila kitu ni mali Na kila kitu kinachakatwa na kuuzwa katika eneo lake. Kwa hii imempa faida kubwa mkulima kwamba sasa hakuna kinachotupwa. Hata ile iliyokuwa ikiitwa haifai reject, lakini sasa ina soko na inachukuliwa. Na washukuru sana kwa kumpa ari mkulima ya kulima zao hili. Lakini jengine nataka niseme katika hili, nitoe rai kwenu kusimamia utekelezaji wa mkakati ambao unakwenda kuwapa nguvu zaidi wakulima kulima zao hili. Kwa hiyo niwatie nguvu muendelee kusimamia mkakati ule ambao mmeupanga. Na niwasihi kuunga mkono juhudi za serikali katika uhifadhi wa mazingira. Na hili nataka niwapongeze, nimeona kwenye maonyesho kuna banda lina vimitimiti pale ambapo kwa kiasi kikubwa mmefungua mashamba ya misitu katika maeneo mbalimbali na mnasaidiana na serikali katika kukuza mashamba yale ya misitu. Lengo lenu lilikuwa ni kuwarahisishia Watanzania hasa wanawake, kwa sababu mapori haya mnayopanda ni mapori ya kuni. Lakini hapa mimi naomba niwaombe, pamoja na kwamba tunapanda mapori yale ya kuni, na naomba tupande kwa wingi zaidi, lakini sasa hivi Tanzania tumekuja na jambo jengine tunaita nishati safi ya kupikia. Kuni bado sio nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunataka mpande misitu ile, na mimi nawatia nguvu, lakini bado mtuunge mkono kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia. Kwa hilo ni wajibu wa kampuni, na mimi naomba kuweka ombi hilo kwamba mtuunge mkono kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini swala jingine kwenye mazingira, natiwa moyo na mpango wenu wa kuja na hiyo tumbaku ya kukauka kwa jua, ile method ya kukauka kwa jua, na mmeniambia kwamba mtaanza na 30% ya wakulima waanze kuingia kwenye mpango huu. Sasa hii ni ya kuanzia, lakini hili nalo ni watie nguvu kwamba mjielekeze kwa wingi huko. Anzeni na hiyo 30%, lakini kila tunavyokwenda wakulima wengi zaidi waingie kwenye mpango huu, ili wasiende wale wakina Bashe kule wasimame sasa kukata miti yetu na kufanya sasa maeneo ambayo yalikuwa na rutuba kule Unyamwezini na Usukumani sasa linakuwa jangwa. Kwa hiyo pamoja na kupanda miti, lakini twende kwenye mwelekeo huu wa kukausha kwa nguvu ya jua. Mkiwasomesha wengi zaidi, basi wengi zaidi watafanya, na wengine wakiona wenzao wanafanya, na wenyewe watataka kujua, na wenyewe watafanya. Mtakuwa na wateja mpaka mtasema sasa mmezidiwa, hamuwezi. Mimi niwatie nguvu sana, anzeni huo mpango ili tukinge mazingira yetu. Jengine katika hili, kiwanda hiki kinatanua sana uzalishaji na kita